Adela, kumekuwa na mawaziri ambao sisi tukikaa hapa tunaamini wanafanya vyema kutokana na namna ambavyo wanajituma na vitu kama hivyo.
Mm.
Waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa, hakuna mtu ambaye ana doubt kwa namna ambavyo anafanya kazi zake.
Yeah. Mm.
Lakini mimi sasa nimeenda front,
Kufanyaje?
niko front kwenye mambo ya ardhi. Adela, kama hawa watu wa chini watakuwa hawafanyi kazi zao vyema hivyo, kila kitu kiende kwa waziri, tafsiri yake ni kwamba huyu waziri si atachoka. Tanzania ina wananchi wangapi?
Yeah, mtu wa chini anatakiwa amsaidie, sio kila kitu kinatakiwa kifike kwa waziri.
Yeye waziri anatakiwa aanze kuwafagia wale watu ambao wanakwamisha.
Wa chini ambao wanamkwamisha.
Mimi namkubali sana waziri na mimi nitamsaidia.
Mm.
Unajua mimi mdomo wangu mimi sina haja ya kumficha.
Umehamia huko sasa hivi.
Yes, kwa sababu namuona ni mtu anafanya vizuri, lakini hawa watu ambao wanamkwamisha huku chini, kama tusipokuwa tunawaibua itakuwa ni tatizo kubwa sana. Ngoja tu nikurahisishie.
Mhm.
Kuna kiwanja ambacho nimenunua.
Mhm.
Sawa? Kuna mtu kajenga barabarani, afu kakala barabara na kala na kiwanja.
Mhm.
Kwa mujibu wa surveyor ambaye nilienda naye, nikamwambia surveyor, huyu mtu anatakiwa ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, sio iwe vurugu hapa.
Mm. Sheria. Yes. Mm-mm. Taratibu zifuate.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ni surveyor, rudi ofisini.
Mhm.
Huyu surveyor yuko hapo Kinondoni, anaitwa Ima. Rudi ofisini. Sawa? Nenda ofisini, karipoti ofisini, waambie bana, nimeenda kule kufufua, kuangalia mipaka, kuna lililotokea ni kadha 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 wa kadha, ili ofisi sasa ichukue hatua zaidi.
Mm. Mm. Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yule bana tulienda, nakumbuka ilikuwa ni Jumatano kama sikosei, hakuna chochote alichokifanya.
Mm.
Yaani ni kama kwanza nilianza kumstukia sehemu moja, namwambia tupite kwa mwenyekiti,
Akaruka.
hataki kupita kwa mwenyekiti.
Mhm.
Yaani ikaa kuenda kumpeleka yeye huyo Ima, yuko hapo Kinondoni, namtaja na jina kwa sababu nina ushahidi wote.
Mhm.
Kupita kwa mwenyekiti imekuwa ni mvutano mpaka mke wangu mwenyewe akasema, mbona huyu kama hataki kwenda kwenye serikali ya mtaa?
Mm.
Sijui kama unanielewa. Tumeenda kwa mwenyekiti, alikuwa anaonyesha kama hapajui.
Kwa mwenyekiti.
Sasa sisi ndio tulikuwa tupajui zaidi.
Mkamwonyeshe.
Tukapitiliza. Tukamkuta yeye kashafika kwa mwenyekiti. Kumbe alikuwa anapajua.
Lazima wajue, labda kama we ni mgeni.
Sasa mwisho wa siku ni nini kinachotokea? Mwisho wa siku imebidi niende sasa kwenye hatua inayofuata.
Mm.
Nimeenda kwenye hatua inayofuata ili ya ofisi iweze kuenda kulitatua lile tatizo pale. Sasa mimi nilichomwambia hata huyo Ima mwenyewe, nilimwambia kwamba kumbe nyie mnachokifanya mnakuwaga mnakijua.
Mhm. Yeah.
Yaani kuna baadhi ya migogoro inaonekana inatengenezwa na masavea wenyewe.
Mm.
Yaani anakuwa anajua kwamba hili ni tatizo na hataki kulitatua.
Mm.
Anataka libakie hivyo mpaka wananchi wapigane wauane. Na wakati wewe ukishaona wewe ni mfanyakazi wa serikali, umeona sehemu kuna tatizo, fata utaratibu, fata sheria, hatua zichukuliwe, mkurugenzi apewe taarifa, hatua zichukuliwe.
Fata utaratibu, fata sheria. Yes. Yes.
So mwisho wa siku Adela, tumekubaliana, bosi wake sasa kasema Jumatano tutaenda kule.
Mm. Mhm.
Tutaenda huko ambako kuna site.
Site. Mhm.
Nataka nione namna ambavyo wanatatuaga migogoro bila waziri.
Migogoro.
Sijui kama unanielewa. Bila waziri.
Ambalo pia liko ndani ya uwezo wao.
Ni uwezo wao. Wao hawataki, wanataka sehemu ambazo ni line line, wanaenda labda kama kuna posho na nini wanachukua na waokote wakimbie. Sasa yule Ima kwanza nimesema lazima nitamwambia waziri kuhusiana na hilo na nitaenda kusema redio. Nimemwambia wakati naongea naye nikasema lazima nikakusema redioni.
Sasa uone kama utakuwa umemtisha kwa sababu una kisemeo, yeye hana kisemeo.
Sasa inanihusu nini mimi? Si unaruhusiwa kumhoji wewe kama na nili chombo cha habari.
Eh.
Unaruhusiwa kumhoji na yeye pia. Na pia ili tutaenda kwa site, nitapeleka vyombo vya habari wakati wa kutatua mgogoro ili tuone hawa watu waziri akiwa hayupo huwa wanatatuaje migogoro.